هادي له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى بإحسان إلى يوم الدين. يا أنتم مسلمون. يا أيها الناس ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله سديدا يصلح لكم أعمالكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وهدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. Ndugu Waislamu, baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, na wahusia pamoja na kuhusia nafsi yangu kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Khutba ya leo unwani yake waliolaaniwa na Allah subhanahu kwa muda huu mtukufu na laaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini tuzungumze khutba hii? Hili ni suala la kwanza. Ni kina nani waliolaaniwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu? Katika suala la kwanza, kwa nini twazungumza kuhusu waliolaaniwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa nini khutba hii? Jawabu lake ni hadithi ya msiri wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, sahaba mtukufu aliyedhibiti siri za Mtume sallallahu alayhi wasallam, Hudhaifa ibn al-Yaman radhiyallahu anhu. Hudhaifa ibn al-Yaman radhiyallahu anhu asema, kana an-nasu yasaluna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam anil khair, watu walikuwa wakimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhusu mambo ya khair. Masahaba wote wakienda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam walikuwa wakimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhusu mambo ya khair. Kila anayekwenda suala lake ni kuhusu khairi. Ya Rasulullah, jambo fulani fadhila yake nini? La khairi hilo alilolitaja. Ya Rasulullah, nikifanya hili nitakuwa na fadhila gani kwa Mwenyezi Mungu? Yote waliokuwa wakimuuliza Mtume walikuwa wakimuuliza kuhusu khair. Anayesema ni nani? Hudhaifa ibn al-Yaman radiyallahu anhu, as-sahabiyul jalil. Wa kuntu as'aluhu ani shar, lakini mimi Hudhaifa peke yangu ndiyo nilikuwa nikimuuliza Mtume kuhusu shari. Mimi nilikuwa kinyume na watu. Watu huenda kumuuliza Mtume kuhusu mambo ya kheri, mimi nikimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhusu shari. Kwa nini? Makhafatan an yudrikania, nikichelea shari isije ikanifikia. Kwa hivyo kabla shari haijanifikia, mimi nilikuwa nikimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu jambo ambalo kwamba ni la shari. Hili hivi ninavyoliona ni la shari, ya Rasulullah, je, hili nikifanya lina kheri kwangu mimi ama ni shari? Yale ya shari ndio nikimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuogopea shari zisinifikie. Kwa hivyo nipate ujuzi wa kuyajua ya shari kabla sijafanya shari.
Sasa ndiyo maana twataka tuzungumze kuhusu waliolaaniwa. Kule kulaaniwa si kheri, kulaaniwa ni shari, ili na sisi tuogopee tusije tukawa tuko kwenye laana ya Mwenyezi Mungu na hatujui kama tuko katika laana ya Mwenyezi Mungu. Ukajiona ni khamsu salawat, qaimul layl, saimun nahar, wasoma Qur'ani, kumbe kuna na shari kubwa ambayo waifanya ikakutia katika laana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bila wewe kujua. Sasa kwa kuchelea ya shari yasitufikie, pana dharura kutaja walio laaniwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Muislamu, tukenda katika suala la pili, ni kina nani waliolaaniwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Lau twaisoma Qur'ani mwanzo wake mpaka mwisho, twafungua hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, vitabu tofauti tofauti, utapata kuna msururu wa watu wengi waliopata laana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kiasi ambacho kwamba hutuba hii wala hutuba 10 wala hutuba 100 hazitoshi kuwabainisha hao waliolaaniwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni wingi waliotajwa ndani ya Qur'ani, waliotajwa katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini kwa leo nataka nitaje watu wawili ili tujipime, tupo katika hao wawili ama hatupo. Tupo, tujitahidi, tujinasue, tujitoe katika janga hilo. Hatupo, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azidi kutupa hidaya tusiingie katika shimo hilo. Waliolaaniwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni wengi, lakini tutataja wawili katika khutba ya leo. Wa kwanza ni katimul ilm, mwenye kuficha elimu. Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuruzuku akakupa elimu, wengine hakuwapa elimu. Wewe elimu uliyopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ukaificha. Wanazuoni wanasema al-aslu fihi annahu haramun, kitmanu ilmi asli yake ni haramu, haifai kwa mwanachuoni, haifai kwa msomi, haifai kwa yeyote aliyelijua jambo la sheria akalificha. Kulificha kwake ni haramu, wa dhanbun adhimun, na ni dhambi kubwa, wa khasatan idha kana alilmu mimma yahtaju ilayhi an-nas dinihim wa dunyahum. Tena hasa hasa elimu ikiwa ni ya dharura, ambapo watu wanahitajia waijue elimu hiyo, ima katika mambo yao ya dini au katika mambo yao ya dunia. Yeyote mwenye kuficha elimu amelaaniwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qala Allahu Ta'ala hikayatan 'anil yahudi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitabi ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'inun. Allah asema kuthibitisha mwenye kuficha elimu Allah amemlani. Innal ladhina yaktumuna, hakika ya wale ambao kwamba wanaficha, ma anzalna minal bayyinati wal huda, wanaficha yale tuliyoyateremsha kutokamana na ubainifu na uongofu, min ba'di ma bayyanahu linnasi fil kitabi, baada ya kwamba tumekwisha kuyabainisha kuwabainishia watu ndani ya Qur'ani. Ulaika, watu hao wenye kuficha, yal'anuhumullah, Mwenyezi Mungu anawalani, Wayal'anuhumul la'inun, na wanalaaniwa na wenye kulani. Una laana ya Mungu, una laana ya wenye kukulani. Hivi ndivyo alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuficha elimu ni moja katika njia mbili. Mtu huenda akaficha elimu kwa moja katika haya mambo mawili. Jambo la kwanza, taratan yakunu bimujarradi ikhfa'i alilmi wa satrihi ma'a masisi alhajati ilayhi. Hali ya kwanza ya kuficha elimu ni mtu kuficha elimu, akazuia elimu asiisambaze kwa watu, pamoja na kwamba watu wako na dharura wa kulijua lile jambo, yeye akalinyamazia asilizungumze. Huko ni kuficha elimu. Hali ya pili, yakunu biizalatihi wa wad'i shay'in akhar mawdhi'ah. Hali ya pili ya kuficha elimu ni kwa kuiondoa ile elimu kwa kuweka kitu kingine badala yake. Jambo hukumu yake ni hivi, we ukaeka mkono ukaziba, ukasema mambo mengine, ukaficha lile ambalo limekusudiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ama ukaficha lile ambalo kwamba limekusudiwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo mtu huficha elimu kwa njia mbili, ima kutolisema kabisa, ukawa kama huko katika ulimwengu na mambo yatendeka na pana dharura ya watu kuyajua, pana dharura ya watu kuelimishwa, wewe usielimishe, kunyamaza kimya. Kisingizio, sitaki mzozo, haya tukizungumza yataleta mizozo, na sisi wamoja, kuna dharura ya sisi kuungana, kuna dharura ya kuwa katika kivuli cha la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Mungu asema wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Ukaficha, ukawa hutaki kubainishia watu ya ukweli aliyo yakusudia Allah Subhanahu wa Ta'ala, ama aliyo yakusudia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ni hali ya kwanza. Hali ya pili ni kuweka mkono. Mungu akusudia hivi, Mtume akusudia hivi, we ukaleta tawili zako nyingi, ukaleta propaganda zako nyingi, ukalifinika la Mungu watu wasilijue, ukalifinika la Mtume sallallahu alaihi wasallam watu wasilijue, ukaleta yako kwa ajili ya kuridhisha mtu ama kuridhisha mkao wako. Umeficha elimu. Kwa kuficha elimu kwa moja katika hizi njia mbili, una laana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hili ni tahadharisho kubwa kwa kila msomi aliyeijua dini ya Mungu, aliyepewa elimu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha akakificha cha haki kinachostahiki kubainishiwa, ama akakiekea mkono cha haki ambacho alikuwa afaa kukizungumza, akakiekea mkono, akaeka maana nyingine isiyokusudiwa na Mungu wala isiyokusudiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalia katika sheria ya Kiislamu, talibul ilm, yeyote mwenye kwenda kutafuta elimu, Mtume asema man salaka tariqa yaltamisu fihi ilma sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna. Mwenye kufuata njia ya kwenda kutafuta elimu, Allah humfanyia usahali ya kuingia peponi. Huyo ni talibul ilm. Talibul ilmi katika fadhila anazozipata, wa inna talibal ilmi latastaghfiru lahu almalaikatu, mwenye kutafuta elimu malaika wa Mwenyezi Mungu humwombea msamaha, hata alhitana fil bahr, mpaka samaki baharini. Samaki ndani ya bahari Wanakuombea wewe msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wanakuombea wewe msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu umetoka kwenu kwenda kutafuta elimu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kuitafuta elimu, kwa kuwa elimu ina fadhila zake, Allah akawajalia malaika wakutakie msamaha, Allah akawajalia samaki ndani ya bahari wakutakie msamaha, Allah akakusahilishia wewe njia ya kwenda peponi. Ndugu Muislamu, baada ya kupata ofa hiyo, kwa sababu ya wewe kutafuta elimu, ukarudi ukawa khain, ukawa na khiana ya kukifita ambacho Mungu amekubainishia kwa kukisoma na ukakijua, ukapata daraja ya kuingia peponi. Kwa kuficha kwako Mwenyezi Mungu akakulani, akakutia kwenye hasira zake, akakutia kwenye ghadhabu yake, kwa sababu wewe umeficha kile ambacho kwamba kilikuwa kimekunyanyua katika daraja. Ulipokwenda kuitafuta Allah alikukuza, lakini ulipoipata ukirudi katika jamii, watu wataka kuelimishwa, wewe ukakataa kuelimishwa. Watu wataka kujua makusudio ya Mungu, wewe ukaweka mkono, lengo eti wewe hutaki mizozo. Nikilisema hili litaleta mtafaruku katika jamii. Shekhe, liyahya man yahya waliyamut man yamut, ahuyike atakayehuyika, afe atakayekufa. Wafaa uidhihirishe elimu aliyokupa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Daia yoyote, msomi yoyote ambaye atakataa hilo, amejitia katika hasira ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, man suila an ilmin fakatamahu, yeyote mwenye kuuliza suala la elimu na akaficha. Ameuliza swala akaona hapa mimi nikijibu hivi kina fulani watakasirika, nikisema hivi ai kwisha kitumbua changu kimeingia mchanga hapa, hapa ninaposha upata sitopata tena, kwa sababu nitaudhi mtu fulani na ndiye mdhamini wangu. Ukaficha elimu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aljamahu Allahu bilijamin min narin yawm alqiyama, Mwenyezi Mungu atamvisha hatamu za moto, abururutwe, atiwe katika moto wa jahannam kwa kuificha elimu. Sababu wadhi wafurahisha mkao, sababu rahisha mabwana fulani, sababu moto wake wa jahannam, waliyadhu billahi min dhalik. Tuna mfano mwema. Abu Talib alijiliwa na Makuraish kwa mara ya kwanza, akajiliwa na Makuraish kumwambia Abu Talib ambaye ni ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallama, katika ukafiri aleta watu katika Uislamu, moto ya kupingwa na Makuraish, wakamfanya waliomfanya, wakamuudhi namna walivyomuudhi. Watu wako wamenijia, waqalu li kadha wa kadha, kutukaniwa baba zetu, wa aibi dinina, kutiliwa aibu dini yetu. Abu Talib mpaka sasa hujamkataza asituingilie kwenye dini yetu. Sasa ikiwa umeshindwa, fa imma antakuffahu anna, tumekuja na suluhisho, twaona wewe hii kazi huiwezi. Sasa tumekuja kukujulisha ya kwamba tuache sisi na Muhammad, ataona chemchema kuni vile tutakavyomfanya. Ikiwa wewe tumekuja mara ya kwanza na mara ya pili huwezi kumkanya asituingilie, basi sisi tuachie sisi. Suluhisho lake ni dogo ta. Hivi sasa tutakuelezea habari yake. Haya maneno yalikuwa ni maneno mazito aliyoyapokea Abu Talib ambaye ni ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, kipenzi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwambia kitu kimoja, haya mambo achana nayo, niache na mimi niishi kwa usalama, na wewe mwanangu uishi kwa usalama. Fa abqi alayya wa ala nafsik wala tahmilni min al-amri ma la utik, taka kunibebesha jambo usiloliweza Muhammad, na kuomba achana na haya mambo, achana nayo haya mambo, yana mzozo, yaleta mtafaruku, jamaa watakupiga, Jamaa watakuua na mimi siwezi kukusaidia, achana nayo. Mtume sallallahu alaihi wasallam pale pale alimwambia ammi yake Abu Talib kwa kusema, ya ammi, wallahi law wada'u shamsa fi yamini wal qamara fi yasari ala an atruka hadha al-amra, ili mimi niliache jambo hili la kulingania watu katika dini ya Kiislamu, hilo kwangu halitowezekana kabisa, ammi yangu, siwezi kuliacha, hata kama wataniadhibu kwa kuchukua jua kuliweka upande wa kulia ya mkono wangu, kuchukua mwezi kuweka katika upande wa kushoto mkono wangu, iwe adhabu yangu nimefungwa namna hiyo, huku kuna jua huku kuna mwezi, ili tu mimi niache hili jambo, mimi sitoweza kabisa kuacha, hata yudhhirahu Allahu au uhlaka fihi ma taraktu. Mambo mawili, Mungu adhihirishe dini yake au ni uwawe ndani ya huu msimamo, lakini hili jambo la kulingania mimi siwezi kuacha. Mtume hakuwa tayari kuificha elimu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wewe kama ni mpenzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, usifiche elimu aliyokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini katika ulimwengu tulioko nayo, wengi katika maduat wanaficha elimu kwa sababu ya kutaka kuridhisha, eti kuogopa kwamba watatengwa na watu. Watu hivi sasa wataka thanaa kwa watu, watu wataka sifa. Ukionekana mbe huu ni shekhe wa kimataifa, mashallah, ni shekhe ambaye hana mizozo na watu, huyu bana mambo yake hazungumzi mambo ya mizozo mizozo. Hakuna mzozo, mzozo wewe, kwa sababu kama ilikuwa ni mzozo asingelizungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka likabainishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wafana wewe ulibainishe, aamini atakayeamini, aache kuamini ambaye hataki kuamini. Lako ni kufikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kuacha, hutaki mizozo, wataka sifa kwa watu, haiwezekani, huwezi kupata sifa kwa watu. Hakusalimika Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, utasalimika wewe kiumbe? Wataka thanaa kwa watu, huwezi kupata. Utasifiwa na hii laini ya kwanza, hii ya kwanza itakusifu, laini ya pili itakusengenya, na wewe umesimama kwenye mihrabu hapo ataka kuwasalisha. Ndivyo wanadamu walivyo, hupendwi na wote, hutukiwi na wote. Kwa hivyo usifiche haki aliyoileta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwafichia watu. Hilo ukilifanya utaingia katika laana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyu ni mtu wa kwanza. Mtu wa pili tutambainisha baada ya jalsatul istiraha. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Ndugu Muislam, mtu wa pili aliyelaaniwa na Mwenyezi Mungu ni qati'ur rahim, mwenye kukata kizazi. Na huu ndio ugonjwa sugu ulioko katika zama zetu, na ndio ugonjwa sugu Mwenyezi Mungu. Chaning'inia katika arshi ya Mwenyezi Mungu kizazi chenyewe. Taqul, kisha kizazi chasema kikiwa katika arshi na huku chaning'inia, man wasalani wasalahu Allah, yeyote mwenye kuniunga Allah amuunge, wa man qata'ani, na mwenye kunikata qata'ahu Allah, Mungu amkate. Kizazi chenyewe cha kuapiza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa wewe utakikata kizazi, kizazi cha muomba Mwenyezi Mungu, ya Allah, mwenye kuniunga na wewe muunge, mwenye kunikata na wewe mkate. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyasil rahimahu, yeyote ambaye yuamuamini Allah Subhanahu wa Ta'ala Na kuamini kuna siku ya mwisho atarudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ahisabiwe, alipwe kwa matendo aliyoyatenda katika dunia, basi akiunge kizazi chake. Huenda kwa kutokiunga kizazi, ukifika mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikawa ni hasara kwako wewe. Ungafanya ulioyafanya katika ulimwengu, mazuri yote uliyoyafanya yasikunufaishe kwa chochote, kwa sababu ya wewe katika huu ulimwengu ulikufa, ulikuwa umekikata kizazi chako. Leo sisi katika huu ulimwengu twakatana kwa mambo ya kipuzipuzi, mambo ya kipuzi. Mtu amekata kizazi chake ama mtu amekatana na mwenzake kwa sababu ya kipuzi. Upuzi. Nilisikia umesema. Yani umemkata mwenzako kwa sababu ulisikia. Niliambiwa. Nilisikia, niliambiwa. Na mam mwenye kutia fitina amechukua maneno akaja akakupa. Maneno yale hukuyasadikisha ukweli wake ama urongo wake. Bwana, yasemekana wewe mahali fulani ulinisema mimi kuhusu kadhaa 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 kadhaa. Nilisikia, nimeambiwa, yasemekana. Ukamkata mwenzako. Ambapo Uislamu wataka kitu kinachoitwa at-tathabutu wat-tahqiqu. Si kila unalolisikia ni la kweli na si kila unaloambiwa ni la kweli. Hakikisha ujue ukweli wa yale ulioyasikia. Muweke mwenzako chini, baada ya hapo mukae muzungumze, mulisuluhishe tatizo, sio kukatana. Lakini watu hukatana kwa mambo ya kipuzi. Twakatana sisi kwa sababu ya wake zetu ndani ya majumba. Ndugu wa baba na mama hawasemi wamekatana fi dunya wal akhirah. Mtu amwambia mwenzake, hata peponi nikija kukuona wewe umeingia mbele yangu, mimi siingii peponi. Subhanallah malikin nas. Mtu amkata ndugu yake amwambia, hata tusi yangu mimi usishuhudie, hata kuishika kuishuhudia usiione kwa macho. Subhana malikin nas. Tuenda wapi sisi? Mbona tumefika hivi? Sababu wake ndani ya majumba. Mke wangu na mke wa ndugu yangu hawaelewani, basi imekuwa ni vita. Mimi na ndugu yangu hatusemi kufa kutozikana. Au umekuja msikitini wamuona mwenzako amefurana, simba amekutolea na kifua mbele. Shekhe ana nini? Mlikuwa mkiswali bega kwa bega, sasa kile kifika katoa swala na kuwapenda kuwa katika safu ya mbele, pengine nyuma ya imamu na mkiwa pamoja. Sasa kile ukipiga jitu muona uko kipembeni kule. Huyu mvipi? Hata ukija kuchunguza ati mke wake anateta na mke wangu. Vita mvibeba yeye mwanamume amekukata. Twenda wapi? Aina rujula? Huu ume uko wapi? Minal mu'minina rijalun. Katika waumini pana watu wavuli, pana miduka tena safu moja. Ati ukichunguza, mbona kwani hujui asema kwamba waifu wako alimtukana waifu wake. Ewe sasa ziki hutukua vita sisi wanaume tukakatana, twakatana kwa mambo ya kipuzi sisi. Na twaja itakuwa ni kama ile Mungu alivyosema kuhusu Mayahudi, tahsabuhum jamia wa qulubuhum shatta. Watu wakituona hutuona tuko pamoja. Jula, huu ume uko wapi? Mume haeki dukuduku ndani ya roho wakakaa kando wakaambiana kwa heshima na kwa hekima na kwa busara, tatizo likatatuliwa. Hivi ndivyo unavyotaka Uislamu. Katana katana kwa mambo ya kipuzi. Ndugu Muislamu, nikimalizia la kusikitisha zaidi, utakuta kwa mfano binti yake ameolewa, mara binti amekuja nyumbani na kilio. Nini mwanangu? Nitakwenda harusini, nimealikwa, lakini mashosti wangu wote kila mmoja hajaninunulia nguo, na kila nikimwambia Hataki. Basi hivi tumekorofishana, mimi nimetoka nimekuja. Haya sasa baba sasa atukue simu ampigie mkwewe. Na huyu kumwokota bwana, hukumpata kwenye jala taka bwana. Kama uwezi ataka kuwatisha mtoto wake wa kike sababu mtoto hakupata dera la kwenda harusini. Wataka kukata kitu ambacho ukikikata arshi ya Mwenyezi Mungu yatikishika kwa tamaa zetu sisi, kwa kutawaliwa na wake zetu. Manake tumetawaliwa na wake zetu, hatuinui vitwa ndani ya majumba. Sisi masimba tukiwa nje, lakini tukiwa ndani ya majumba hatufurukuti. Sote tumepandwa jua zito. Jamaa hutupanda wakituruka kama ndege na tutake tusitake. Hakufanywe harusi ndani ya majumba yetu namna anavyotaka Mungu na Mtume. Kuwa kwa madhehebu yoyote utakayekuwa, kuwa Shia, kuwa yote, Sunni, Salafia, zote, kuwa katika madhehebu yoyote unayo, hali ilivyo na ukweli ni ukisemwa ni kweli wagusa katika nyoyo. Hali ni sasa kutawaliwa. Wataka kufanya harusi ambayo kwamba haijafanywa. Vipi harusi ambayo haijafanywa? Hakuna utakachokifanya ambacho kwamba hakijafanywa. Pengine lisha watu sima kwa papa ndio utakuwa haijafanywa. Kama wataka kufanya harusi iwe ni ukumbusho katika mji wa Malindi ama kokote utokapo, ita watu aqdun nikah lunch, kisha upige kwa sima au kwa mtuzi wa papa wa nazi, kwa hiyo ndio itakuwa ni harusi haijafanywa. Harusi jamaa kumpikwa sima ndio itakuwa ni harusi ambayo haijafanywa na mtu. Lakini hali ndiyo hiyo. Ameenda mbio kutafuta hizo shilingi 50,000. Yeye utafuta unga wa kula yeye kila siku haupati, lakini huku amewekewa kwa mkwewe, basi ziombe kwa njia mzuri. Akakumwatisha mtoto wake sababu hakukupatikana 50,000. Akakumwatisha mtoto wake sababu hakukupatikana 50,000. Lakini atasema kwa nini? Kwa kukosa kupewa. Lakini atasema kwa nini? Kwa kukosa kupewa elfu. Twakatana kwa mambo ya huu ni mfano nimepiga elfu. Twakatana kwa mambo ya huu ni mfano nimepiga kutaka kuonyesha kwamba twakatana kwa mambo ya kipuzi. Minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Allahumma inna ajilihi wa ajilihi ajilihi ma alimna minhu wa ma lam na'lam wa na'udhu bika min ash-sharri kullihi ajilihi wa ajilihi ma alimna minhu wa ma lam na'lam. Allahumma inna nas'aluka min khairi ma sa'alaka bihi 'abduka wa nabiyyuka Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam wa na'udhu bika min sharri ma sta'adha نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل ونسألك اللهم أن تجعل كل قضاء قضيته لنا خيرا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل وسلم على عبدك ورسولك محمد وآله وصحبه وسلم. وصل وسلم على عبدك ورسولك محمد وآله وصحبه وسلم. وأقم.